Nimefurahi sana kwa sababu tumeshinda. Wakati tumetoka jana kumcheka mtu tumecheka, yaani tumetukana mamba na tumevuka pia kushinda.
Kibu Dennis Prosper magoli matatu katika hatua ya makundi. Wewe ni mchezaji wa aina gani? Unamwambia nini Kibu Dennis?
Kibu mchezaji anayejua mpira. Kuna mchezaji na mchezaji anayejua mpira. Kibu anajua mpira, ndio maana kila mechi unaona kiwango chake ni kile kile na muda mwingine kinazidi zaidi.
Anko Zara, ukiwauliza viongozi wa Simba, ukiwauliza mashabiki wa Simba Sports Club, wanasema wao wanajenga timu mpaka sasa hivi.
Tauana. Oa, ole wenu mguse mfuko wangu kama rais wa Tabata anaongea.
Lakini Simba hii ambayo mnajenga timu inaongoza ligi kuu na alama 40, lakini Simba hii pia inaongoza kundi katika hatua hii ya makundi, imeingia robo finali.
Tabata ile yote naiwakilisha mimi. Muulize Mohamed Ali. Umeelewa?
Anko Zara, kwani nyinyi mnajenga kundi bado mnajitafuta?
Kavu nyinyi. Ole wenu.
Hasa kama naitafuta, sisi bado tunaimarisha timu yetu. Timu pale ambapo tunajua kuna makosa yalitokea, kama leo tumekosa nafasi nyingi sana. Tumekosa nafasi nyingi sana, kwa hiyo tunazidi kujiimarisha zaidi ili hizo nafasi tuzitumie mechi zijazo.
Anko Zara, nyinyi waoga sana, ndio kichaka cha kujenga timu ndio mnajifichia.
Sio waoga.
Nikiibua simu utakuwa uji kitambaa cheupe wala small planet.
Tunatengeneza timu ili mechi ijayo tushinde magoli mengi, yale tuliokosa tushinde.
Mnajenga timu lakini malengo yenu katika kombe hili la shirikisho kufika nusu finali. Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally yeye amesema mkifika finali ndio itakuwa njia nzuri ya kwenda finali na kulichukua kombe lenyewe.
Malengo kufika nusu finali, ila tukifika finali ni jambo la heri zaidi. Kwa hiyo nadhani elewa hiyo. Nusu finali ni malengo yetu, ila finali ni jambo kubwa na jambo la heri nategemea.
Elie Mpanzu Kisibila leo ametoa assist baada ya mechi 8, ametoa assist, lakini mashabiki wengi walikuwa wanamsema mechi 8 hajafunga wala hana assist.
Rudini nyuma basi, tupeni space. Tupeni space basi.
Nani Mpanzu? Kazi si wanaiona jamani? Kwa nini kazi mpaka tuwaeleze? Kazi
Lakini
Oa jamani,
wanaiona.
alikuwa hana assist, leo katoa assist leo.
mtakula kamera yote nawaona huko.
Assist ametoa na kazi wanaiona pia.
Watani zenu walikuwa wanamsema vibaya, wanamcheka.
Wanamsema mchezaji wao nani ambaye ametoa assist jana akafunga? Nani mchezaji wao? Mchezaji wao gani ametoa assist jana wakafunga?
Amini.
Yupi mchezaji wao jana alitoa assist?
Unaniuliza mimi au Ally Kamwe?
Nauliza wewe ambao umesema wachezaji wao clean
Jana wametoka sare Anko Zara.
Mchezaji wao yupi aliyotoa assist sasa?
Hawajashinda jana.
Ndio hivyo, hayupo mtu.
Na mtani wako sasa ametupwa nje, ameshindwa kufika katika hatua robo finali. Shida ya Young Africans jana ni nini labda?
Kamdomo tu, kamdomo. Anaongea sana kuliko mpira.
Kamdomo, kamdomo.
Yaani mashabiki wanaongea kuliko wachezaji wao.
Kamdomo.
Mpaka wachezaji wao wanashangaa, kwani sisi ndio tunasemewa hivi? Anaongea kupindukia.
Hata nyinyi mashabiki wa Simba mnaongea, lakini Anko Zara,
Na sisi tunaongea na najua wachezaji wetu wana kiwango. Kwa hiyo tunaongea kulingana na wachezaji wetu. Hatuwezi kuongea zaidi ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tunaongea, tunajua kabisa tunachoongea ni cha ukweli, wachezaji wetu wanatenda, tunashinda.
Kweli kabisa.
gusa achia twende kwao.
Sio kwetu hiyo. Sisi tunagusa chetu ndio kwao.
Wewe haijakuvutia?
Gusa achia tubaki kwa wamegusa achia mbaki Dar es Salaam.
Haijakuvutia hiyo kauli?
Haijanivutia kwa sababu haionyeshi mafanikio. Tokea imeanza ubaya bwela, niambie. Balaa.
Anko Zara, shukrani sana.
Shukrani sana.
Haya.
Wewe mwana Simba piga makofi kidogo. Yupo Kamara, nani anayempinga? Ahuwa kwenye ubola ni nani anayepinga? Kibu hana masihala, Ateba goli kafunga. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo. Waipenda Simba yetu kwani inatupa raha, hatuiachi Simba yetu tukazikosa furaha, kwani ndo faraja yetu kwenye shida na karaha. Kama wewe mwana Simba piga makofi kidogo.